Mtazamaji wa Nteze Media, leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2025, siku nzuri kabisa, Jumatatu bora kabisa ambayo watu wengi naamini wameanza wiki yao vizuri kabisa. Wale wana michezo wote hapa nchini Tanzania wamefuatia michezo yao weekend hii, michezo kadhaa ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya shirikisho barani Afrika. Lakini kwa timu zetu hapa nchini Tanzania, siku ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025 pale kwa Mkapa Dar es Salaam, kulikuwa kuna mchezo wa Young African dhidi ya MC Alger, mchezo uliopigwa saa 10 kamili za jioni na Young Africans kulazimishwa suluhu ya bila kufungana kwenye huo mchezo na ikaifanya MC Alger kufuzu robo fainali kwenye kundi H ambalo lilikuwa linaunda timu za El Hilal Omdurman ya Sudan ambao makao makuu yako pale nchini Mauritania, MC Alger ya nchini Algeria, Young Africans ya Tanzania na TP Mazembe ya pale Lubumbashi DRC Congo. Kwenye huo mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger kuna alama nyingi sana zinatupiwa kutoka kwa mashabiki kwenda kwa wachezaji wa Young Africans, pia kwa benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Sead Ramovic, kocha la boli kabisa, mzee wa gusa chia twende kwao. Kwenye huo mchezo Young Africans walianza vizuri kabisa, japokuwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans wanalaumu kikosi ambacho kimeanza. Kwa nini Kennedy Musonda aanze ndani ya mchezo afu Pacome Zouzoua aanzie bench? Kulikuwa kuna shida kubwa sana hapo kwenye ubunifu kwa eneo la mbele. Lakini takwimu za mchezo ambao umepigwa weekend hii siku ya Jumamosi, Young Africans imepiga pasi 556 kwenye huo mchezo kwa pasi 256 kwa Young Africans. Young Africans ukiangalia hapo ilikuwa uko vizuri kabisa kwenye takwimu za kupiga pasi ambazo zilikuwa zinaenda mbele ya wapinzani wao, yani MC Alger ambao wamepiga pasi 256, lakini ile nusu ile wanasema robo tatu ya kwenda kwenye goli la MC Alger, Young Africans wamepiga pasi 126 ambazo zimekuwa zikizaa matunda makubwa, japokuwa haikupatikana chochote. Lakini kwenye upande wa Young Africans, MC Alger wamepiga pasi 29. Utaona hapo takwimu nzuri zilikuwa zinabeba Young Africans kwenye huo mchezo wa siku ya Jumamosi ambao walitoka suluhu ya bila kufungana. Lakini pia zile pasi ambazo ni sahihi, Young Africans ilipiga pasi 456 kwenye zile 400 556, akapiga pasi 456. Lakini pia kwenye timu ya MC Alger ilipiga pasi 156 kwenye pasi 256. Kwa hiyo utaona kitu hapo ambacho Young Africans alikuwa nacho kwenye mchezo, alikuwa yuko bora kabisa na alikuwa na takwimu nzuri ambazo zingemfanya apate ushindi kwenye huo mchezo. Alipiga kona 14 kwenye mchezo mzima, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Lakini zile cross sahihi, Young Africans amepiga cross mbili nzuri kabisa na MC Alger amepiga cross moja pekee. Kwenye huo mchezo Young Africans nini hawakuwa bora kwenye kikosi chao na hawajafanya vizuri kwa sababu walikuwa wanahitaji ushindi ili kufuzu robo finali. Lakini Chadrack Boka ni mchezaji ambaye anatupiwa lawama nyingi sana wapenzi na mashabiki wa Young Africans, hakuwa anafanya kitu sahihi, hususan kwenye nafasi ya umaliziaji kwenye kupiga zile cross. Cross zake zilikuwa hazina faida yeyote katika kikosi cha Young Africans kilichoanza siku ya Jumamosi dhidi ya MC Alger. Lakini pia Kennedy Musonda anapewa lawama kubwa kabisa kwenye huo mchezo kwa sababu hakuwa na impact yote kwenye mchezo ambao waliwezeshwa sare suluhu bila kufungana 0-0 dhidi ya MC Alger. Sasa sisi kama Nteze Media tutakwambia siku zote kuwa karibu na Nteze Media, tunakupa taarifa bora kabisa za michezo hapa nchini Tanzania ambazo zinahusu vilabu vyote hapa Tanzania na wakuwa ni bora kabisa. Nteze Media ni ya kwako, Nteze Media ni yako. Pita kwenye Instagram yetu @NtezeMediaTZ, mambo ni mazuri kabisa, lakini pia pita kwenye page ya Hassan Nteze Junior ambayo ni mazuri kabisa pale Instagram, ni bora bora sana. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako muda wote.